Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege.
Yaani dada, kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo.
Yaani wenzako kilichotukuta kwa nyumbani. Baba mdogo katuambia live kabisa kama yeye ni mchawi. Na akasema ni baba yetu naye alikuwa mchawi. Na sisi wote tunatakiwa tuingie kwenye uchawi. Tusipoingia tunaliwa nyama.
Alafu sasa kama kuna kitu ulikuwa ukijui, ana misukule ndani.
Ndio maana sisi tumekimbia kutoka huko. Tukaona tusiingie kwenye uchawi wala sije tukageuza misukule tukaliwa na nyama. Kwa hiyo dada, huko hakutamaniki huko. Tukaona bora tuondoke, tukikutana na wewe njiani tukwambie habari hizi.
Yaani hapo tu bora tuende wote. Maana mimi nikienda huko asije akaniona na mimi na tumbo langu hili.
Ah, basi bora tuongozane wote tuende huko tunapoelekea.
Bora tu tuongozane wote huko kwa mnakwenda nyinyi.
Basi twende.
Basi tajiri yangu, kama nilivyokuambia na kama tulivyozunguka nyumba umeiona na nafasi ipo, nabaki na kusikiliza wewe tajiri yangu sasa.
Sawa, mimi nimeridhika lakini sijaridhika vizuri kwa sababu nafasi ndogo, swimming hakuna nini. Si unajua kuna vitakataka.
Ndio.
Mimi nataka nikinunua nilete familia yangu hapa. Lakini okay, anyway, kwa sababu kuna nyumba kama nne nimeonyeshwa, nitachukua ile ambayo ina swimming pool.
Sawa sawa.
Ila naona hapo upunguze kidogo.
Basi sasa mimi nifanye kitu kimoja, kwa sababu yale yalikuwa bado ni makubaliano. Sasa hapa tunaingia kwenye tukio lenyewe la umaliziaji wa ulipaji wa fedha. Ni wewe sasa kuona mimi kwenye kiwango ambacho tulizungumza naweza nikaondoa milioni 10 kama utakuwa ridhaa, nipunguze milioni 10 ili sasa angalau tuweze kuendana na kuridhika kwako kwenye mauzo. Naamini kwa sababu mimi niko na kakaangu na tulishazungumza, hana shida.
Ndio.
Kwa maana kwa kuondoa kwa milioni 10 inaweza ikakupa balance kwenye masuala ya kuweza kufikia nafasi ya kununua.
Okay. Ukitoa milioni 10 sawa, kwa sababu nilikuwa nataka ninunue nyumba kama tatu.
Sawa.
Kwa sababu hii haina parking kubwa. Ushanitolea milioni 10.
Ndio.
Nitamleta hata mdogo wangu aje kukaa, haina shida. Ila nimeona gari nayo nimeipenda. Kuna mdogo wangu naye anatoka kijijini.
Ndio. Sawa.
Naweza nikamchukulia, sijui maana yake. Si mmesema mnataka kuhama kisha mniuzie.
Sisi tukishauza nini wewe, kwa sababu hii ni mimi na kakaangu, na kwa sababu tuko kwenye masuala ya mauzo, ni wewe sasa ukiangalia kama umeridhika kwa kijijini inaweza ikasaidia.
Sawa. Yule mdogo wangu anaweza akachukua hata akaifanyia ya wanafunzi kusanya sanya, sio mbaya.
Sawa sawa. Basi itakuwa ni vizuri, mimi nakusikiliza wewe tajiri, tunakusikiliza wewe tu.
Kwa hiyo hii nayo shilingi ngapi?
Yuhaina! Haila!
Usimalize sauti yako mwanangu. Hawapo humu ndani. Dada zako wamekimbia. Lakini wasichokijua ni kwamba siku zote mchawi hakimbiliki. Hivi hawa ndugu zako wanajua kweli wanachokifanya?
Hakijui.
Hawatokuwa na pakwenda. Kama walivyotoka humu ndani ndivyo watakavyorudi. Kitendo cha kunikimbia mimi baba yao ni kunikosea adabu. Sasa basi nitawatia adabu.
Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, nalia, nalia.
Basi ngoja mimi nipigie tu kakaangu mara moja afike, alafu then tuweze kuandikishiana. Na mimi naamini kwa sababu pia tulikuwa tumeshazungumza kuhusu hata mauzo ya hii gari, kama utaridhika, alinipa ridhaa hiyo, basi sio shida, sababu yeye mwenyewe yupo sio mbali sana, naweza nikampigia ili aweze kufika yeye na wewe sasa tuone kwamba tunafanyaje.
Ili aje.
Mambo yote anayatambua. Kwa cha msingi hapa ni ngoja tu niwasiliane naye, alafu tuone tunafikiaje kwenye masuala ya mauzo na makabidhiano ya pesa.
Sawa.
Kaka. Naam, nakupata ndio. Sawa sawa. Ameshafika, ule ugeni umeshafika, yule tajiri kashaingia na kwa bahati nzuri nimeshamzungusha eneo lote. Ameridhia, amesema hakuna shida, lakini alicomplain kwa sababu alihitaji sehemu ya parking kubwa na nini, mambo ya swimming pool. Kwa hiyo nimejaribu kupunguza, nimetoa milioni 10. Umeridhia nawe sawa. Basi sasa yeye yuko tayari hapa kulipia, na kwa sababu kwenye masuala ya kuandikishana amesema kwamba hahitaji tuwe wawili tu, ni lazima na wewe pia uwepo kwenye maandikishiano yale. Sawa, kwenye gari na yeye pia ameridhia, ni wewe sasa, kwa sababu kama tulivyozungumza anaweza akacompensate pia na kwenye gari na yeye akanunua. Haya basi mimi tunakusubiri hapa. Haya sawa. Sawa.
Bye.
Amekubali na kila kitu, kadi zipo, na yeye akifika ndo wakati wa maandikishiano basi kadi zinatolewa.
Kadi zote ziko hapa.
Kwenye malipo ni kama nimekwambia. Sasa hii mambo ya keshi wewe mwenyewe unaelewa vurugu za mjini na nini. Lakini sehemu safe kabisa ambayo ni salama ni kwenye akaunti ya benki.
Haya, mimi sitembei na pesa, si unajua?
Ndio.
Ubebe si milioni 20, milioni 100 ubebe nao uhangaike nao kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa tayari natoa ATM hapo unachukua na kuna nini? Na kukabidhi pesa yako.
Una transfer sawa. Basi mimi nashukuru.
Sije mkanipiga.
Hakuna, hamna tajiri wala sio kama sina wasiwasi.
Haya.
Haya, asante.
Anateseka ndege huyu, hana pa kuenda ndege huyu, angekuwa na baba ndege huyu, angekuwa na mama ndege huyu. Ndege anateseka ndege huyu, hana pa kuenda ndege huyu, angekuwa na baba ndege huyu, angekuwa na mama ndege huyu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu.
Jamani, kwa kuwa tumefika salama, dada, karibu sana.
Abe.
Hii nyumba unavyoiona katika nyumba za marehemu baba yetu, mojawapo ni hii. Kwa hiyo unakaribishwa sana na ukae kwa amani yote, yaani ujisikie huru, ujisikie kama umefika nyumbani kwenu. Maana kule tulipotoka kwa yule baba mdogo mchawi, mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo sasa hapa tumefika, tutapata kupumzika, tutapata kukaa vizuri kwa amani yote. Kwa hiyo unakaribishwa, unakaribishwa kabisa, unakaribishwa sana.
Yaani hapo dogo zangu niseme tu asante na nashukuru. Kwa sababu yani yule baba jinsi mlivyoniambia vile. Yeye nafikiri kama hata yule yani angeniua na hata hii mimba yangu nadhani kama angeitofoa tofoa. Na kama ningezaa mtoto yule mtoto angemuua. Hao hata mimi mwenyewe angenifanya msukule. Sasa nashukuru wadogo zangu, niseme tu asante.
Usijali dada, kama alivyokukaribisha Yuhaina hapa, ila kuna kitu cha pili kuhusu sabuni, sijui mafuta, chakula, kila mahitaji yanayotakiwa kupata binadamu, jijulie. Kama kuna uwezekano umpigie huyo bwana wako alokupa tumbo akusaidie. Kikubwa tumemkimbia yule baba mdogo mchawi na toto lake, sijui chawi lile litajua lenyewe. Umeelewa? Lakini kwa ndo hivyo.
Sasa kakaangu, kama nilivyokupigia kwenye simu kwamba ugeni ushafika na tajiri bahati nzuri ashafika, na nimemzungusha eneo lote la nyumba, ameridhika, pamoja na kwamba haikuwa na hadhi sana kama nafasi kama ambavyo alikuwa anatambua yeye, kwa sababu kuna mapungufu machache kuhusu taa kwenye geti na nini. Nimemwelekeza kwamba pia katika nyumba hii kuna duka, yani eneo la banda kwa ajili ya duka. Sasa kwenye masuala ya malipo tumewekana sawa, lakini akasema hapana, kwa sababu haina hadhi kama alivyohitaji, basi tupunguze. Kwa tumeondoa shilingi milioni 10 kama nilivyokuelekeza, na amekubali. Kwa hiyo kakubali kutoka milioni 10, na ndio maana nikakupigia simu ili uweze kufika kwa ajili ya masuala ya malipo na nini. Kuhusu gari pia amependezwa nayo, akasema basi kama mtaweza na yenyewe atajua yeye anaweza kupa wadogo zake au vipi. Sasa karibu na mimi nakusikiliza wewe sasa.
Sawa, mimi kwa jinsi nilivyomuona, jinsi alivyopendeza na alivyonona, nikajua hapa tumempata tajiri ambaye hakuna kitakachoharibika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila kitu mmeshaelewana.
Kila kitu tumeelewana na yeye karidhia. Basi kaambia basi kama kakako hayuko mbali, piga simu aje.
Sawa dada yangu, sasa sijui umeridhika na malipo yatafanyika vipi?
Basi atatueleza yeye, maana tumeongea kuhusu transfer.
Eti dada, nyumba yenyewe umeiona na umeridhika?
Nyumba nimeiona, nimeridhika kwa kiwango fulani, lakini tuendelee tu kufanya nani.
Sawa.
Mimi nachotaka malipo, nipo na account hapa, ina maana tutaondoka hapa hadi benki.
Malipo yanakuwaje?
Kwa twendeni, kwa sababu nataka niwe kwenye kikao. Tufanye haraka haraka nikaitransfer hiyo pesa ingie.
Basi sawa, chukua nani? Chukua faili tuandikishiane. Yes.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo lakini hamna shida. Sije tu tukaandikishiana hapa afu tena tukaenda huko tena ukaanza kusema oh, mimi nishanunua wakati hela hujatupa.
Amna, yani mimi sinaga hizo.
Kwa unavyoonekana kweli mambo hayo waona.
Yani sina hizo.
Basi sawa, document ndo hizi, nadhani tuweze kufanya maandikishiano ili tajiri yetu aweze.
Tendeni tu tutafanyia kwenye gari huko huko tunaenda.
Kwenye.
Ndugu yangu, tangia tumeingia hapa ndani tuliwekeana mkakati kila mtu ajilishe, lakini dada yetu huyu amekaa tu, hatujui anafanyaje. Kwa hiyo cha kufanya hapa aitwe tujue tunafanyaje.
Ni kweli huo mkakati tuliowekeana ni kweli kabisa. Sasa yeye naona na hiyo tumbo lake azidi kujiendekeza hapa. Cha msingi tumwite aje hapa, ampigie huyo bwana wake, aongee hapa tumsikie. Maana naona hapa tunapoelekea anataka kutupanda kichwani. We Suzi!
Abe,
Njoo dadangu, tunakuita.
niambie wadogo zangu.
Dada, tumekuita hapa. Tunataka umpigie huyo shemeji yetu. Tujue. Maana tuelewi hapa. Kwa hiyo tunaomba uchukue simu umpigie, aidha uongee naye wewe au tuongee naye sisi. Tuelewe mkakati unaendaje. Tujue kabisa hapa. Maana naona hisi wenyewe mkiongea mnachekeana. Sasa nataka uchukue simu umpigie tuelewane kama yeye anakuja hapa au vipi. Mpigie simu kwanza.
Ya nini sasa?
Halo. Shemeji. Tulikuwa tunakuomba hapa nyumbani hapa, tunapokaa na dada yetu Suzi hapa. Ehe. Lakini hatukai kule kule tulipokuwa tunakaa zamani. Sasa hivi tunakaa sehemu nyingine. Uje Kigamboni kwa fundi baskeli, ukifika pale ulizia kwa Bibi Shalma. Ulizia kwa Bibi Shalma tu, nyumba ya Bibi Shalma ya kuchwa nyuma yake. Uje tuna mazungumzo na wewe kidogo. Haya, poa. Haya. Si nilikwambia mimi? Ah, ukiongea wanachekeana hawa. Na subiri aje hapa. Tutamsaula hapa mpaka aongee.
Ndege huyo